Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Hana mipango gani na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Naam, nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Kabisa.
Vipi kuhusiana na mabadiliko kwamba ukomo wa viongozi, hii imeonekana na shida sana kwenye vyama vya siasa. Unamkuta mtu ni mwenyekiti lakini anachukua muda mrefu, anaongoza chama kwa miaka chungu mzima. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake mpya amesema wanaenda kubadilisha katiba yao na kuweza kuweka kikomo cha madaraka. Vipi kuhusiana?
Sisi huko tulishatoka miaka mingi sana. Katiba yetu na ukomo wa madaraka. Ndio maana unaona Hamad Rashid amekaa miaka 10. Hakupenda kutoka, yule mzee bado ana nguvu. Ametolewa na katiba. Katiba inamtaka akae miaka 10, miaka 10 ikifika basi aje mwingine kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo wenzetu waendelee kutuiga. Nimesema kutuiga si ADC, sio dhambi. Sisi tulijifunza haya mapema. Tumejifunza tukiwa kafu, tukaja huku tukafanya mabadiliko mapema kabisa. Kwa chama cha ADC ndio chama chenye katiba nzuri kuliko vyama vyote. Ndio katiba ambayo ina ukomo wa madaraka. Hakuna katiba yoyote nchini ipo. Wengine unaona ndio wanataka kuanza. Sisi tulishaanza siku nyingi. Ndio maana unaona Hamad Rashid kafikia wakati miaka 10 yake imetimia, amekaa pembeni, nimekuja mimi naongoza, nitakaa miaka 10, atakuja mwingine. Hata ndani ya miaka 5 wakiniona sifai, wataniweka pembeni, watachagua mwingine, wataendelea naye. Ndio demokrasia ndani ya chama cha ADC. Kwa tunawataka wengine wote waige. Waige, sio kwamba wabadilishe, waige. Hii ni kuiga chama cha ADC. Sisi tulishafikia huko siku nyingi. Na ukitaka kuamini hilo, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ndio mwenyekiti wa chama wa kwanza nchini kufikia ukomo wa madaraka kwa mujibu wa katiba. Hakuna mwenyekiti mwingine aliyekutokea. Kwa wengine nao sasa walazimishwe kuingia kwenye hili kama wataliona linafaa. Kwa sababu kila katiba ya chama wanaenda vile wanavyoona wao inawafaa. Kwa sisi kwetu tuko vizuri, tulishaliweka mapema hilo.
Ni kweli kwamba wewe ndio ulikuwa pendekezo la mwenyekiti wa chama chenu?
Haijawahi kutokea. Mimi ni pendekezo la wanachama wenyewe. Ukifuatilia kwenye magrupu yetu, bahati mbaya kwa sababu haumo, waliandika mapema wakasema baada ya muda wa mzee Hamadi kutimia, anayetufaa kuongoza chama hiki ni Shabani Haji Itutu.
Kwa hiyo sio kama ni mwenyekiti mwenyewe ndio alikuwa.
Mimi sijui kuisikia hiyo, kwa sababu mwenyekiti ukisema alikuwa ananitaka mimi, wakati mimi si hakuwahi kuniambia kwamba gombea, na mimi nilikuwa nahimizwa na wanachama kugombea, mimi nitashangaa. Mimi nimekuwa ni chaguo la wanachama wenyewe, ndio maana nimepata kura nyingi, kwa sababu nilikuwa nina nguvu hiyo, nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana za chama hiki silali. Hiyo ndio imesababisha mimi niwe mwenyekiti wa hiki chama. Na ukitaka kuamini, ingia kwenye mitandao utaona kazi nilikuwa nazifanya ni nyingi sana za hiki chama. Alafu angalia nilikuwa nashindana naye, alikuwa anafanya kazi gani tofauti na kwenda kwenye mambo ambayo sio ya muhimu sana kwenye chama chetu. Kwa hiyo yale mambo ya muhimu yamenisababisha mimi wanachama wanipende, na sijawahi kuwa pendekezo la mwenyekiti Mzee Hamad Rashid Mohamed, ni wanachama wenyewe.
Matarajio ni nini hasa?
Matarajio ni kushika dola, hakuna tarajio lingine kaka. Yaani matarajio ya chama cha siasa chochote ni kushika dola, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kushika dola, na ndio maana nimekuambia hiki ndicho chama ambacho yule mhubiri alikitabiri kitakuja chama chenye nguvu, kitakuwa na mwanasiasa mwenye nguvu na kitashika dola mpaka CCM watachanganyikiwa. Ndio hiki hapa chama. Ndio maana
Unafanya nini kuongeza idadi ya wanachama? Kwa sababu unasema mnakwenda kushika dola na bado watu hawajaiona ile ADC ambayo huenda wakaifananisha wakaiona kama Chadema au kama CUF kipindi kile ilivyokuwepo au kama CCM the way ambavyo ilivyo.
Labda nikueleze jambo moja kubwa, chama hiki kina wanachama wengi sana.
Na jumla ya wanachama
Tuna jumla ya wanachama karibia 1,500,000 kwa sasa ambao wamejisajili kwenye chama chetu. Na kama ukitaka kuamini hili, wakati niko kwenye ziara zangu za Pemba na Unguja, nafikiri uliona ule mtiti wa watu. Nimekwenda kwenye jimbo alilokuwa Maalim Seif, jimbo la Mtambwe kama unakumbuka. Nimekwenda nikakuta hakuna barabara inayokwenda kaburini pale kwa Maalim Seif. Nikapiga pale mkutano, kesho yake barabara ikatengenezwa. Kwa hiyo bila mimi kwenda pale, pia hata barabara ya kwenda kwenye kaburi la muasisi wa chama cha wananchi CUF, na mimi nikiwa muasisi mwenzake, Pamoja na mwasisi wa chama cha na mkongwe wa chama cha ACT, manake hapakuwa na barabara inayoelekea kule. Kwa hiyo ukitaka kuamini hilo utaamini kwenye hizo ziara zangu unazozifanya kwamba huwa zina matokeo gani? Zina matokeo chanya. Ndio maana nakwambia yule mhubiri hajakosea. Chama chenye nguvu kinachokuja kushika dola na kufanya mabadiliko makubwa kwenye nchi ni chama cha ADC. Ndio.